Yeah. Kama jani na udongo, yeah. Nje ya sayari.
Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Ebana, watu wanasemaga kwamba what goes around comes around. Kama kawaida tunaijua kitu kama hicho hapo. Ebana, mke wa Alikiba amefunguka na kuweza kuonyesha kwamba sijui anamaanisha nini, lakini kwa upande wangu nahisi kama penzi na Alikiba ama upendo baina ya yeye na Alikiba ndio mwisho kabisa na ndio umekwisha, hana mpango kabisa na Alikiba. Baada ya kutupia, kama unazojua hizi video ambazo za wale majamaa waga wana dansi, inatokea issue fulani afu watu wanaweka kwamba kama mtu ana dansi fulani akiwa amebeba jeneza wale majamaa wale, au sijui ni wa nchi gani, lakini kikubwa ni hicho ambacho Diva the Boss baada ya kutupia katika ukurasa wake wa Instagram maneno ambayo yamewagusa watu wengi sana kuhusiana na yeye kutokuwa karibu tena na Alikiba na kuanza kumsupport Konde Boy ama Harmonize katika mitandao ya kijamii. Hiyo watu iliwapa sana mshtuko, kwa sababu Diva haiwezekani atoke kwa Kiba ambaye Kiba ni hasimu wa WCB na Harmonize alitoka WCB na akaenda kuanzisha maisha yake. Why anakuja kuwa upande wa Harmonize na kuanza kumsapoti na kuacha kumsapoti Alikiba na kutangaza kabisa kwamba anamsapoti Harmonize? Hicho ndicho kitu kilichowashtua wengi sana. Hivyo Diva the Boss ameamua kuweka chats zote yeye na Alikiba, na amesema ana uthibitisho, endapo itazidi kuongelewa sana atatupia video pamoja na vitu vingine. Baadhi ya maneno ambayo ameandika Diva the Boss, amesema maneno daily, sijui namtongoza, sijui nilikuwa namtaka, sijui nini, you can see now and I leave it here, I'm so fed up na matusi maneno, I have messages za miaka yote mpaka this 2020, sio tu messages, I have a lot in my phone, iCloud yangu has so many, so tired kwa kweli, as a human inachosha, and nikisikia tena any kind of bull I will make sure nasema ukweli. And Soudbrown, najua unachofanya, but remember ulipokuwa jela I was there for you, I even bought you food, I did a lot for you, nilikuwa nakuletea mpaka dawa za kumeza, but pia jua urafiki niliumaliza na nilikwambia wazi, yes, vitu huisha, move on peaceful. What kind of human are you? Can't believe unaandaa kampeni kabisa kunichafua daily, I'm so over this. Wema huponza sana and something sio fair kabisa. Kila mtu ana moyo and image to protect. Heshima ni kitu cha bure, kila mtu ana familia pia. Hayo ni maneno ambayo ameandika Diva the Boss katika mtandao wa Instagram akionyesha hasira zake zote, au sio? Ametupia pia so chati na ambazo amezitupia akichati yeye na Alikiba ni hizo hapo kwa uchache, unaweza ukazisoma mtu wangu kama unavyozicheck, zinapita taratibu sana ili uweze kuisoma vizuri. Bwana, wanasema kwamba kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unafanya kazi na mtu pamoja lakini mkawa maadui. Sasa Soudbrown na Diva wako ofisi moja ya Clouds, sijui kunaendaje huko ndani, sijui wanafanyaje kazi kwa pamoja, kwa sababu kama issues zinatokea hizo na wanaanikana katika mitandao ya kijamii, inakuwaje kama angeingia pale Wasafi, ambapo Wasafi pale unakuta alikuwa na wasimu na Diamond Platnumz, afu akaingia pale, unadhani nini kinge happen pale? Ina maana angetoa hata yale yaliyokuwepo mule ndani akaenda kusambaza huko nje. Bana, mimi sijui, lakini kikubwa ni hicho. Wewe shabiki yangu, nimependa nikusogezee vitu kama hivi hapa uweze kuvipata, upate habari, uwafikishie wale wasio na habari waipate habari pia. Jack Special nyuma ya kipaza, ukinicheck katika ukurasa wa Instagram natumia Jack Special _1, alafu pia hapo chini kuna link ya website unaweza ukaicheck nini ukadownload mangoma unayoyataka. Niite Jack Special once again, check pale Instagram utanicheck tu Jack Special _1. Facebook tunatumia jmbasha.com, Twitter tunatumia jmbasha.com. Ni nini unavyofikiria mpaka mke wa Alikiba ameamua kufunguka mazito, kutupia video hilo hapo na kuandika RP? Anamaanisha nini? Kwamba mapenzi na Alikiba yamekwisha ama ni nini kinachoendelea? Tupia comment yako hapo chini. Unadhani kwamba kuna wale wanaojificha kwenye mwamvuli fulani hivi, alafu huo mwamvuli kumbe umetoboka pale juu, jua tu linapenyeza tu linapenyeza. Kwa wale hamtumii macho ama jicho la tatu basi hamwezi kuona, lakini kwa wale ambao wanatumia jicho la tatu wanaweza kuona jinsi gani maji yanawapenyea wale watu na wana struggle sana kuweza kujikinga ndani ya mwamvuli mmoja, lakini inashindikana. Mtu wangu, unajua ndio hivyo nini. Sina mengi. Special 4u TV, asante sana.